Mfuata.
Mtu akifa kama hujapokea Yesu, ole wako. Mambo mawili itapata wanadamu hapa chini kabla Yesu hajarudi, aidha kifo ama Yesu akupate kama hujajiandaa. Sasa lazima ujiandae, tengeneza mambo yako, wachana hao wachungaji wanaokudanganya ati wewe fanya dhambi, ukifa tutakuombea uende kwa Yesu. Nani alikudanganya? Imeandikwa wapi? Tangu lini? Kitabu gani? Mungu anataka ubadilike leo hii ukiwa hai, maana ukifa hakuna chenye itakubadilisha. Ndio naona mafadha walidanganya watu ati mtu akifa wanaenda wanampatisa. Ndio naona siku ya mazishi ati wanaenda anapatisa mtu akiwa kwa jeneza. Upatise mtu aliyekufa kwa Biblia gani? Mtu alipatizwa akiwa amekufa? Hakuna. Huo ni udanganyifu. Mtu akifa mambo yake ya maisha, hata muombee, hata umpatise, hawezi badilika. Ubadilike ukiwa hai. Badilisha tabia yako ukiwa hai. Badilisha mwenendo wako ukiwa hai, maana Yesu anarudi. Na wakati Yesu atakaporudi akupate kaburini na ukubadilika. Ukifufuliwa usiongoje uende mbinguni, unafufuliwa kwenda jikoni, na si kukula chips, ni kuchomeka. Yesu akikupata ukiwa hai na wewe ni mwenye dhambi, ole wako. Ndio unaona sasa watu wanatenda dhambi, vijana na wasichana wanatenda dhambi usiku na mchana. Sasa unapata kijana ako na wasichana tatu. Yaani saa 6 asubuhi kalipeleka kingine kwa nyumba. Saa 7 ikifika anabadilisha. Jioni ikifika ako na mwenye atalala naye. Hati kwa sababu ni fashion. Mimi nakwambia kama hujabadilika ukiwa hai, ole wako. Yesu anataka utubu. Badilisha mwenendo wako. Kimsongono waambia siku ya kiyama karibu inafika. Sodoma na Gomora walicheza. Walicheza sikuembea Yesu. Unasikia tu cheza kama sikuembea Yesu. Sijui mpaka hata manyimbo zingine za ajabu. Ati wimbo inaimba sikuembea Yesu, sikuembea. Sasa hili wimbo hata inakufundisha nini? Sodoma na Gomora walicheza kwa dhambi. Lutu akatumwa na Mungu akaambia vijana wa Sodoma na Gomora, acheni dhambi. Wale vijana wakakataa. Cha kushangaza wale vijana na wazee walipoona malaika wamekuja kwa Lutu, wakamwambia Lutu, sisi tupatieni hawa malaika. Yaani Sodoma na Gomora ilifika penye wanaume na wanawake wanavunja uhalisia ya Mungu. Mwanaume anaendea mwanaume mwenzake, hata imeshinda wanyama. Hata afadhali sasa wanyama. Ndio ukisoma Ayubu 12:7, hebu soma usikie. Wanyama wameshinda wanadamu akili. Yaani mwanaume analala na mwanaume mwenzake. Jamani, si afadhali hata mnyama? Biblia inasemaje? Soma 12:7. Kitabu cha Mhubiri 12:7. Mungu anasema 12:7 Mhubiri.
Mhubiri ama Ayubu? Mhubiri.
Ayubu sorry.
Ayubu.
Mungu anasema wanyama wameshinda wanadamu akili. Tujifundishe kwa wanyama. Yaani wanyama wameshinda wanadamu akili kabisa. Soma andiko linasemaje?
Ayubu 12.
12 mstari wake ni wa 7.
Lakini sasa waulize wao wanyama,
Lakini sasa Mungu anasema nyinyi wanadamu waulizeni wanyama.
nao watakufundisha.
Kumbe hata wanyama wameshinda wanadamu akili, watawafundisha. Sasa hii angalia, mwanamke anavaa longi kama mimi. Mwanamke anavaa longi kama sasa mimi nivae longi, bibi yangu atavaa nini? Jamani, dunia sasa ni kama Sodoma na Gomora, hakuna tofauti. Hakuna tofauti. Hakuna. Ndio nikwambia jana, unapata mtu amevaa skati imetoshana koti yangu. Alafu hapo kanisani unasikia cheza kama umepigwa radi. Ui, titima. Ui, cheza kama umepigwa radi. Mimi nauliza ucheze alafu radi ikupige. Wewe unadhania radi ikupige utacheza? Radi ikupige utacheza? Unasikia tu kokoti, unasikia tu tawala tawala ati tambira Jehova aye tambira. Sasa unazunguka na umevaa miniskirt. Ah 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 haleluya. Wapi nduru ya Yesu kwa kanisa ndani? Na umevaa miniskirt uko uchi. Kwa kanisa. Alafu mnaongojea ati Yesu arudi awachukue awapeleke wapi? Nyimbo za upuzi zimeingia mpaka kanisani. Unasikia kwa kanisa mtu anaimba ati mbio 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 kwa Yesu, mbio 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 mbio. Sasa kwa kanisa mnakimbishana. Bibi ya mtu anakimbishwa na mzee ya mtu kwa kanisa, mbio mbio mbio. Mbio, mama anaona ukikuja na kuambia mbio kwa kanisa ndani. Uovu na usharati tu. Ndio naona kanisani unasikia kuna kitu leo nyumbani mwa baba.
Alafu mchungaji amekaa mbele, wamama wanacheza, alafu ameinama, kuna kitu gani? Nini umeona? Kanisa leo imejaa dhambi, uovu na usharati tu. Mtu unagusa bibi ya mtu kwa kanisa, gusa mwenzako mwambie unaweza kwa kanisa ndani. Pasa anahubiri, Biblia inasema Zakayo alipopanda juu ya miti, aliposhuka Yesu akamwambia shuka. Na kuambia mama shuka kwa shida zako. Gusa mwenzako mwambie unashuka. Wewe unagusa mwenzako unaweza, kwa kanisa ndani mnaguzana. Maana aliwaambia mguzane kwa nyumba ya Mungu. Dhambi na usharati. Sasa unapata mpaka wanawake wanatoboa mapua. Unajua mimi ni Mkale. Sisi Wakale ng'ombe yenye inasumbua inaruka fence, wote tunatoboa mapua kwa sababu inasumbua. Sasa watu wanatoboa, wasichana wanatembea uchi. Yaani amevaa nguo, alafu amekuja hapo kwa kitovu iko nje, alafu anatembea don't care. Na ati ako shule hapa anasoma, alafu Jumapili anaenda kanisani. Vijana, Mungu anasema tumikieni Mungu mungali vijana. Siku zitakapokuja hamutakuwa na nguvu ya kumtumikia Mungu. Sasa unatumikia usharati tu. Usharati tu sasa hivi unafikiria. Unafikiria sasa hivi vile utaenda lala lodging na mume ya mtu. Sasa ndio dhambi inatawala. Dhambi imetawala mioyo ya watu wengi kama wakati wa Nuhu. Nuhu alitumwa na Mungu atengeneze safina. Watu wakubali waingie kwenye safina, lakini cha kushangaza watu wanane peke yake ndio walisikia sauti ya Mungu. Biblia inasema wakati wa Nuhu vijana waliona wasichana wazuri wakaanza kujitwalia. Msichana kamevaa nguo imemubana, makalio yote iko nje, matiti iko nje, na ako anatembea uchi sokoni. Hakuna haya. Aibu iliondoka. Dhambi leo hii ni kama michezo. Yaani imekuwa kama mpira kanisani, dhambi. Dhambi leo hii imekuwa kama sweet. Watu hawaogopi. Hamuna haya mbele za Mungu. Mungu anasema tubuni, na wachungaji wamekataa kuambia kwa sababu wanajua akiambia, una dania mwanamke akuja kanisani na longi imemshika, makalio yote iko nje, ukiangalia mbele unadania ni nyuma. Sasa sehemu yote iko nje. Alafu pasa amwambie, we repent, utubu, uachane na hiyo nguo. Unaona dania atakuja Jumapili kanisani. Na pasa anataka sadaka. Sadaka itaanguka. Wacha sadaka kikapu ya kanisa ikose sadaka na uambie watu ukweli. Kuliko upata sadaka alafu ukoseshe watu uzima wa milele. Itakusaidia na nini? Itakusaidia na nini? Ndio maana Biblia inasema watu wachache waliokolewa. Wakati wa Nuhu watu 8, Sodoma na Gomora watu 3. Kwenye kisasi hiki nani ataokolewa? Ndugu yangu, acha nikwambie, usije ukapotea kwa sababu ya mambo ya dunia. Usije ukapotea. Mambo ya dunia asije akakudanganya. Tamaa ya dunia isije kukudanganya. Vitu ya ulimwengu, wewe kijana, wewe mzee, wewe mama, yasikudanganye ya kufunika macho yako ukakose kumuona Yesu. Yesu anakuhitaji kama bado uko na nguvu. Maana siku ambayo utachichimia, maana Mungu naye anahitaji watu wenye nguvu wamtumikie kwa akiwa na nguvu. Siku utakapochichumia, utakapoisha, atakukumbuka. Lakini sasa uko na nguvu ya kucheza na dhambi, siku yenye utaisha, nani atakukumbuka? Wakati ukimwi na kansa itakugonga kwa kitanda, wakati unalia, nani atakukumbuka? Ndio unaona Mungu anasema hivi kwenye kitabu cha Methali 1:26. Hebu ndugu yangu soma hapo tukienda kumalizia. Mungu anasema siku ambayo ninaitana watu wanakataa. Naitana watu watubu, Mungu watu wanakataa. Alafu Mungu anasema siku ya misiba yenu, wakati mnalia Mungu anacheka. Wakati watu wanapoenda zikana, mnalia, Mungu akiwa mbinguni anachora ine alafu anacheka. Kwa sababu wakati naliitana mlikataa kuitika. Akaita vijana wa Kipsongo wakakataa kuitika. Akaita wamama wa Kipsongo wakakataa kuitika. Akaita vijana na wazee wa Kipsongo wakakataa kuitika. Sasa wakati mnapoenda kufa kwa dhambi zenu, Mungu anadhihaki na kucheka. Soma andiko inasemaje?
26.
Inasemaje?
Mimi nami nitacheka.
Anzia 24 ya kwanza.
Haya ndio inasema hivi: kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa,
Inasemaje? Sasa Mungu anasema nimeitana na nyinyi mumekataa.
nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu,
Nimenyosha mkono wangu. Watu wote wakakataa kuangalia.
bali mmebatilisha shauri langu,
Wamebadilisha shauri ya Mungu.
wala hamkutaka maonyo yangu.
Hawataki maonyo ya Mungu.
Mimi nami nitacheka
Mimi Mungu nitacheka.
siku ya msiba wenu.
Kumbe wakati mnapolia Mungu anafanyaje?
Anacheka.
Kwa sababu wakati Cheka Mungu akuita wanafanyaje?
Wanakataa.
Wanakataa. Watu wanakataa. Sasa hii mtu anacheka na dhambi. Unacheka na bibi ya mtu, unacheka na mzee wa mtu, mnashikana shikana. Sasa hii unapata kasichana kadogo miaka 17 anashikwa na kila kijana, kila mwanaume kwa barabara, anabusiwa barabarani. Siku yenye anaenda kuolewa, ule mzee akimshika anakaa kama posti ya stima, hata atingiki, maana kila mtu amemshika, amezoea. Ndio unaona siku hizi ndoa siku hizi watu wakai, mtu anafanya harusi ya 30 million, mwingine anafanya harusi ya 2 million, alafu baada ya mwezi mmoja waliachana, maana mama amekaa kama posti ya stima kwa kitanda, alishikwa huko nje, amekaa kama posti. Sasa ndoa inavunjika. Ndio unaona Mungu anasema tumikieni Mungu kama bado mko hai. Wachaneni na kukimbishana na vitu vya dunia. Itawasaidia nini? Huu mwili wako ambao unacheza nao ni mwili hekalu la Mungu takatifu. Ukiharibu, siku yenye Yesu atakuja naye atakuharibu. Lakini ukitunza mwili wako, siku yenye Yesu atakuja atabadilisha mwili wako akupatie mwili mpya ambayo haitaonja mauti. Sasa unachukua dawa za kulevya unadunga mwili, unavuta sigara, unakunywa pombe, unazini, unadunga madawa za kulevya mwili wako ambao Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Sasa angalia vijana wengi. Ukiteremka hapa chini Mitume, uende kwa hii street ya Kisongo kwa ulevi ndani. Kijana ako na miaka 27 lakini anakaa kama mzee wa miaka 70. Maana pombe imemchapa, hata ukimwambia simamie mguu mmoja hivi hawezi simama, atasimama aje? Maana amejihusisha kwa vitu visivyofaa. Wakati Yesu anakuita, Yesu anakuhitaji, anakuambia badilisha mwenendo wako, tosheka na mke wako, tosheka na kile ambacho Mungu amekupa, tosheka na mume wako, wacha kukimbisha Mungu wako nje ya kando ya ndoa yako. Yesu anawahitaji ndugu zangu, watu wa Kipsongo. Yesu anawahitaji, badilisheni mwenendo wenu ili anaporudi muweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Wale ambao majina zao zitaandikwa kwenye kitabu cha uzima ni wale waliokubali kunyenyekea moyoni mwao, wakatunza miili zao, mawazo yao yakawa safi. Yesu akiwa mbinguni, Malaki 3:16, Biblia inasema anaandika majina yao kwenye kitabu cha ukumbusho. Siku ya mwisho Mungu akiangalia kwenye kitabu cha ukumbusho anaona huyu mtu alikuwa mwenye haki, hakujihusisha kwenye usharati, anakuambia ingia uzimani. Lakini cha kushangaza, siku ya kitabu cha Mungu kinapoitwa siku ya ukumbusho, anaona wewe ulikuwa na mpango wa kando. Mungu anaangalia wewe, jamani, hata hakuna mwenye atakusukuma, mwenyewe utajipeleka jehanamu. Bwana Yesu leo anakuhitaji, badilisha mwenendo wako, majina yako yaandikwe kwenye kitabu cha uzima. Maana Yesu akikuja hakuna jina yenye itafutwa wala kuondolewa. Zenye zimewekwa muhuri, Yesu akitoka imeisha hivi. Imeisha. Sasa Yesu ako na uwezo wa kufuta jina yako kwenye kitabu cha mauti. Hako na uwezo huo. Lakini saa itakapofika, wakati atakapotoka mahali penye hako, hiyo uwezo hatakuwa nayo tena. Ndio anakuambia saa hii badilika. Badilisha mwenendo wako. Yesu anawapenda sana watu wa Kipsongo na tunashukuru sana kwa kutusikiliza.